Na leo tumekuja kitofauti sana Mwana Hot Data 24 na Mwana New Trending, na issue ambayo inachukua nafasi kubwa kwenye vichwa vya watu ni kuhusiana na gumzo ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii, na hili kimuhusu mwanadada ambaye anaitwa Zaylissa, lakini pia na Haji Sunday Manara ambaye huyu amekuwa msemaji wa timu kubwa sana kutokea hapa Tanzania, tukianza timu ya Simba Sports Club na muda huu yuko Da Young Africa ndiko mpaka wanafanyia kazi. Sasa kuna timu mbili ambayo limeweza kuvurugika. Nakumbuka hawa waliweza kuoana na ni wanandoa ambao wako kwenye ndoa, lakini imefika point bwana, tumeweza kuona mambo mengi yameweza kuvuja kweli kweli, na hii ni baada ya Haji kuanza kulalamika kwamba Zaylissa mpenzi wake bwana amekuwa akimnyanyasa sana mtoto wake ambaye alimpata na mwanamke mwingine ambaye sio Zaylissa. So hiyo imekuwa ikizalisha vita sana. Sasa Zaylissa bwana ameweza kufika kwenye point ambayo ni kubwa sana, inaita point of no return, ya kuweza kuhisi kwamba sasa amechoshwa na vitendo ambavyo amekuwa akifanyiwa na bwana huyo Sunday Manara. So ameandika ujumbe wa kuweza kumtuhumu Manara kwa kuandika kitu kama hichi kwamba mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa, imetosha sasa, nimechoka kupretend. Sasa acha tu tuwavuane nguo kama ulivyozoea. Mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulipofika ulimzuia, kumbe ulikuwa unamtongoza. Shame on you. Ulikuwa na akaambia ulikuwa na kazi ya kumshikashika maziwa binti mdogo wa under 18. Sasa raundi hii umejigezea pabaya, umezoea kulala na mahouse girl, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia mtoto V50K vyako akiwa shule ili umlaghai. Huu ni ujumbe ambao anazidi kuandika Zaylissa. Akasema kwa taarifa yako tuna ushahidi wote na driver wako pia anajua kila kitu, na tumeambiwa na tutakukalia kimya. Kila nikiomba talaka yangu hutaki kunipa. Jinamizi wewe, unagombana na mimi, unamwambia kijana wako arekodi kisha unaongea vya uongo, unantishia kupeleka kwa Mange, unadhani unidhalilishe. Sasa raundi hii sicheki na kima, kama unachezea unazoea kudhalilisha, nitakupa unachostahili. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Zaylissa akionekana yuko na gazba kwelikweli, na ni jambo ambalo linazidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa.